Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sasa nataka nikupe kwa kifupi nguvu nne zilizojificha au zilizofichwa ndani ya sifa. Nguvu nne zilizofichwa ndani ya sifa. Jambo la kwanza, sifa ina uwezo wa kuleta tetemeko. Sifa ina uwezo wa kuleta tetemeko. Mstari wa 26 maandiko yanasema ghafla pakawa na tetemeko. Mungu anaposifiwa, wakati Paulo na Sila walipoanza kumsifu Mungu, ghafla Mungu akashindwa kuvumilia, akainuka kuchungulia nini kinachoendelea kwa hawa wanaoleta sifa kwangu. Alipochungulia akaona wanamsifu wakiwa gerezani, akaleta tetemeko. Akaleta tetemeko right there, tetemeko la nchi. Mungu unapomsifu, unapojitoa kumsifu Mungu katika roho na kweli, Mungu anaachia tetemeko kwa maadui zako. Hata kama wako Mwanza, hata kama wako Mtwara, hata kama wako Sumbawanga, hata kama wako Bagamoyo, hata kama wako Arusha, hata kama wako Singida, mahali popote waliko maadui zako, wakati unamsifu Mungu anaachia tetemeko. Wanaanza kutetemeka kule waliko. Sifa inayo uwezo wa kuleta tetemeko, kutetemesha wanaokuwazia vibaya, wanaokupangia njama. Msifu Mungu. Kuna siri katika kusifu. Sifa inayo uwezo wa kumtetemesha hata shetani mwenyewe. Sifa. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu watu wengi leo hawajui sifa. Yaani sifa leo imekuwa ni kama ni kitu cha waimbaji. Yaani mnakaa mnaimba, alafu mnawasikiliza hao waimbaji, wao ndio wenye kazi hiyo. Sisi kazi yetu ni kutazama, na kama hivi tuna skrini hapa, wewe unajikalia tu, unachungulia tu. Yule mkaka anajitahidi. Naona kwa kweli yule anajitahidi. Wewe huimbi, upigi makofi, wewe umetulia hapo. Hiyo ni kazi, wanasema hiyo ni kazi ya praise team. Kumsifu Mungu sio kazi ya praise team. Maandiko yanasema kila mwenye pumzi na amsifu Mungu. Wewe una pumzi au una? Unapumua au upumui? Kama unapumua, maandiko yanasema ni oda ya kwako kumsifu Mungu. Ukija kanisani usikubali kipindi cha sifa kikupite. Kuna wengine wanakujaga hapa, naona late, unakuta tunaingia kwenye neno, kapitwa sifa. Umepitwa na jambo kubwa sana. Kuna mwingine anasema bwana vipi ibada inaendaje? Ah, bwana bado bado ndo kwanza wanaimba imba. Wewe njoo tu utawahi. Yaani mambo bado hayajaanza, ndio jamaa wanaimba imba pale kidogo, sijui nyimbo nyimbo nini. Wewe utawahi njoo. Kumbe umekosa ibada yenyewe. Hakikisha siku zote ukosi kipindi cha sifa. Na ukifika kwenye kipindi cha sifa, shiriki. Usiwe mtazamaji. Naonaga wengine wamekaa tu huko, watu wanaimba hapa, mapambio yamechanganya, watu wamezama. Yeye yuko kule anatikisha tu mguu. Huku watu wanacheza, mwimbie Bwana, mwimbie Bwana. Yeye katikisha tu mguu hivi. Hapo ndo kacheza, hapo ndo kamaliza. Unapitwa na baraka za Mungu. Mungu anaangalia nani anayemimina sifa katika kiti changu cha enzi. Kabla hata hatujaanza kuombea, Mungu anaanza kuleta majibu ya maombi yako kabla hata ya maombezi.
Ukiwa katikati tu ya sifa, tayari Mungu anaanza kufungua mambo yako. Kule maadui wanaokuwazia mabaya, tayari Mungu anaanza kuleta majibu. Kabla hata hatujasema jamani nani mwenye shida. Inatakiwa ufike kanisani, yani tukisema jamani nani anaumwa, useme da, mimi nilikuwa. Useme mimi naumwa, mimi nilikuwa wakati nakuja ibadani, yani mgongo wote, kiuno chote hakina kazi. Lakini nashangaa ghafla tu, yani wakati wa sifa nilipokuwa naimba, maana nikashangaa najikuta tu naweza kuanza kucheza mwenyewe, nikajiuliza hivi ni mimi au mwingine? Mbona nilikuwa naumwa mgongo? Mbona nilikuwa naumwa kiuno? Mbona sasa hivi naweza kucheza? Mbona naweza kuimba? Kumbe ni nguvu ya sifa. Msifu Mungu, jiachie kwa Mungu. Kuna siri katika kumsifu Mungu. Tetemeko. Jambo la pili, sifa ina uwezo wa kutikisa. Maandiko yanasema hata misingi ya gereza ikatikisika. Vitu vinavyotikiswa, unajua kwenye mti, ukitaka kujua nini kiko kwenye mti, kuna vitu huwezi kuviona kwenye mti, ila ukianza kuutikisa mti, kama kuna kiota kiliwekwa kule kitadondoka. Kama kuna ndege alikuwa ameng'ang'ania kule juu amejificha, atadondoka, kwa sababu umetikisa. Gereza, maandiko yanasema misingi ya gereza itikisika. Misingi huwa inakaa chini. Msingi wa jengo hili hauko juu. Sisi tumepanda, unapokanyaga ni juu ya msingi ulioko chini. Huwezi kutikisa chini. Unaweza kutikisa huo ukuta, lakini huwezi kutikisa kule chini. Maandiko yanasema tunapomsifu Mungu anaenda kwenye vyanzo vya matatizo. Tikisiko lake halianzii kule juu, linaanzia kwenye sosi ya jengo. Sosi ya jengo sio paa. Sosi ya jengo ni msingi, ndio umebeba hili jengo. Gorofa lolote unaloliona, chanzo chake, nguvu, uimara wa gorofa uko kwenye msingi. Kwa hiyo maandiko yanasema Mungu alikuja akatikisa misingi, akatikisa vyanzo. Unapomsifu Mungu anaenda kutikisa vyanzo vya matatizo yako. Anakwenda kutikisa vyanzo vya watu ambao wanakusumbua, watu wanaokunyima usingizi, mabosi wanaokuonea, watu wanaokudhulumu haki zako. Mungu ndiye ana uwezo wa kutikisa. Anahitaji umuinulie sifa. Inua sifa kwa Mungu, atatikisa. Atatikisa vinyonge vitaachia. Atatikisa ngome za maadui zako hadharani, watakimbia. Wanaokutesa watakimbia. Na jambo la tatu, sifa inayo uwezo wa kufungua milango iliyofungwa. Sifa inayo uwezo wa kufungua milango iliyofungwa. Maandiko yanasema pale katika 26, na mara hiyo milango ikafunguka. Sifa inayo uwezo wa kufungua milango ikafunguka. Kuna tofauti ya milango kufunguliwa na milango kufunguka. Ule mlango pale ni mpaka ufunguliwe ndio unaweza ukatoka. Lakini maandiko yanasema ukimsifu Mungu milango haitafunguliwa, milango itafunguka. Mungu atakupa nguvu. Ni kama ile sensa ambayo ikifika kwenye mlango, ukimulika tu mlango, mlango wenyewe unafunguka. Tunapomsifu Mungu, Mungu anafungua milango iliyofungwa ambayo hakuna mwanadamu mwenye funguo za kuifungua, ni Mungu mwenyewe. Tunapomsifu Mungu katika roho na kweli, anafungua milango ya uchumi. Wakati mwingine uchumi umekaba, badala ya kulalamika, walokole msilalamike. Lazima sisi tuwe ni watu wa kuonyesha matumaini tofauti na dunia. Dunia ikilalamika uchumi, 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 sisi tusilalamike uchumi, kwa sababu tunaye Mungu ambaye ameshatupa uhakika kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sio kwa uchumi, sio kwa mshahara, ataishi kwa imani. Mungu anao uwezo wa kuleta baraka, wa kuleta provision nje ya mshahara wako. Usiangalie tu mshahara wako.
Usiangalie tu kipato chako. Mungu anaweza akaleta hela, anaweza akaleta provision nje ya kile ambacho wewe unakipanga, nje ya kile unachokitegemea. Nilikuwa naambia asubuhi ushuhuda jana, juzi Ijumaa, nilipata message kwenye simu yangu ya WhatsApp. Nikafungua hivi, nikaona namba kwanza ilikuwa ni ya Uganda, alafu imekuja tu kama receipt. Nikasema sikufungua hata kuiclick ile kuisoma, nikapuuzia kwa sababu zinakujaga message mengi. Nikaendelea shughuli zangu. Kama saa 7 hivi, saa 9 nikasema hebu ngoja niangalie. Roho Mtakatifu akaniambia hebu fungua ile. Nikafungua ile message nikaiclick. Nikatulia kuisoma sasa ina nini? Nikaanza kuona inasema mara sijui code number, sijui agent nini, naona na kuna kama ni hela. Alafu naona jina langu. Alafu haina maelezo yote. Kwa hiyo nikaona mbona hii kama ni hela, mbona hii kama ni kitu imetumwa, hii ni Western Union au ni nini? Nikakuta hata sio. Kwa hiyo nikaamua kutuma voice message. Nikaibonyeza message, nikamwongea na huyo mtu, bwana samahani, nimekuta hii message na ina jina langu na ina hela. Hii ni nini? Na we ni nani? Na ndio umetuma hii au umekosea au ndio sawa ulikuwa unanitumia mimi na kwa ajili ya nini? So namba ni ya Uganda. Kaniambia kweli bwana, mimi niko Kampala. Unifahamu? Lakini mimi nakuonaga tu kwenye mitandao na mambo yako ya mafundisho na yasikiliza. Sasa leo nikajisikia moyoni nikasema huyu jamaa anafundishaga amenisaidia sana kwenye mafundisho yake. Kwa nini na mimi nisimpe sadaka anywe supu? Kwa hiyo hela nimekutumia ni ya kwako. Nenda kule Kariakoo, kuna agent wa hiyo kampuni anatoa hizo hela, atakupatia hizo hela unywe supu. Kuangalia hivi ni dola 500. $500. Pale pale hakuna kuchelewesha, nikamwambia dereva, Haruna uko wapi? Washa gari. Washa gari hapa ni Kariakoo 1 2. Nikapiga simu naambia mnafunga saa ngapi? Anasema baada ya saa 1 tutakuwa tumefunga. Da, tulikimbia. Namwambia Haruna pita panya panya hizo, hakikisha yani ndani ya nusu saa tuko Kariakoo. Na kijana akajitahidi akapita pita penya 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 mpaka tukafika. Shuka pale nakimbia nikaingia pale, ndo mimi hapa, leta kitambulisho. Nikaonyesha kitambulisho changu, basi jamaa hana shida. Ananiuliza tu bwana, hizi ni dola, tukupatie dola au tukuchenjie? Nikamwambia mchenjie ya nini? Mimi nikachenji mwenyewe. Kachukua mpunga ule nikaweka mfukoni, nimepanda kwenye gari, safi, narudi. Hela ambayo sikuwa na, haiko kwenye mahesabu. Maana simjui, sijawahi kumuona, sijui hata anafananaje, sijui hata anafanya kazi gani. Lakini Mungu akiamua kukubariki, hategemei mshahara wako, hategemei biashara zako, hategemei elimu yako. Wewe unaweza ukakamata hela ya maana kuliko wasomi. Wewe unaweza ukakamata hela nzuri kuliko wafanyabiashara, kwa sababu Mungu anataka umtegemee yeye. Na moja ya kii ya kumshika Mungu ni kumsifu. Mahali popote Mungu akisifiwa anashuka, na akishuka lazima akutane na uchumi wako. Mungu akisifiwa anabariki biashara yako. Anaangalia huyu anayenisifu ni nani, anabariki biashara yako. Ukitaka kubarikiwa, ondoa ustaarabu. Ukiingia kwenye sifa, ondoa ustaarabu.
Haleluya. Neno la Mungu linasema Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema siku zote. Yamkini umekata tamaa kwa sababu ya mapito mbalimbali unayoyapitia. Kwa sababu Mungu anakuwazia mema, hajakuacha. Hayo ambayo umeyapitia muda mrefu yamekuzonga, yamekuumiza, huna msaada. Tumekuja na neno la msaada kwako. Yesu alikuja kwa ajili yako ili akuponye na akuinue. Tatizo lilonalo, mateso unayosumbuka nayo, Siku ya leo ni mwisho, kwa sababu Yesu yupo kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kukuweka huru katika mateso uliyoyapitia. Pokea neno la uponyaji, kaliguse pindo la vazi la Yesu na Yesu atakuinua sahihi. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone. Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama. Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone. Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama. Naligusa, naligusa.
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
Nipone
Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama.
Baba. Hey, naligusa pindo
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
Yesu, nipone, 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 nipone.
Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama. Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
Pindo lako Baba, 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 Baba.
Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama.
Haleluya. Tunaligusa pindo la Bwana ili tupone, maisha yetu yakombolewe. Yule mwanamke aliyetokwa na damu aligusa pindo akawa mzima. Nami Baba nataka gusa pindo ili niwe salama. Hey, uwepo wako, amani yako, furaha yako yapatikana kwako.
Uwepo wako, amani yako, furaha yako yapatikana kwako. Nami Baba nataka gusa pindo ili niwe salama.
Nami Baba nataka gusa pindo ili niwe salama.
Naligusa pindo,
Naligusa
Naligusa pindo lako Yesu, nipone, nipone.
nipone, nipone, naligusa, gusa, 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 niwe salama.
Naligusa pindo la vazi lako ili niwe salama.
Nimechoka choka na maisha ya.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.